Yangu, naomba nihitimishe kwa maoni yangu na kwa maelezo nilivyoyaeleza na nilivyojiridhisha kuwa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe na Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba, Bodi ya Sukari na TRA, makampuni yasiyo na viwanda vya sukari, wote kwa pamoja walikula njama na kuisababishia serikali ya hasara ya trilioni 1.54. Na hata huo uongo wa kupika takwimu ulilenga kufanikisha njama hizo. Kwa maoni yangu, licha ya hasara iliyopatikana ya trilioni 1.54, hivi sasa sukari imerundikana kwenye viwanda vya ndani kwa kukosa soko, huku bei ya miwa ikiporomoka kwa zaidi ya asilimia 70 kama ambavyo mkulima yule alivyosema wa Kilombero. Ni Tanzania pekee ambapo viongozi wa umma waliopewa dhamana kwa mujibu wa katiba wanaweza kukumbwa na kashfa kubwa kama hii na wakaendelea kubaki kwenye ofisi za umma. Ninajua ugumu wa vita ya kupambana na wizi, rushwa na ufisadi na dhuluma dhidi ya mambo ambayo yamekuwa yakirudisha nyuma jitihada ya kujiletea maendeleo katika nchi yetu na Afrika kwa ujumla. Ni wito wangu kwa wananchi, tuunganishe nguvu bila kuoneana aibu wala muhali kupambana na maadui hawa bila suluhu kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa letu. Nimefuatilia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii ambayo wananchi wengi wanashauri suala la kashfa ya sukari ya mwaka 2024 lifikishwe mahakamani, na wengine kuwa na mashaka kuwa azma ya kwenda mahakamani haitatimia. Naomba niwahakikishie ndugu zangu Watanzania wote kuwa kikombe hiki nitakinywea na Mwenyezi Mungu hataniacha kamwe. Nimefuatilia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii ambapo wananchi wengi wanashauri swala la kashfa ya sukari ya mwaka 2024 ifikishwe mahakamani na wengine kuwa na mashaka kuwa azma ya kwenda mahakamani haitatimia. Naomba niwahakikishie ndugu zangu wa Tanzania wote kuwa kikombe hiki nitakinywea na Mwenyezi Mungu hataniacha. Wakati wa mjadala wa kufukuzwa bungeni, niliwasikia baadhi ya wabunge wachache walisema Mpina laaniwe, wengine Mpina apimwe akili, wengine Mpina amekuwa kubwa la maadui, wengine ashauriwe kujiuzuru bunge, wengine wakasema ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni, wengine wakasema amekuwa akitusumbua sana huyu Mpina hapa bungeni, wengine amehongwa, wengine wakaenda mbali zaidi hata kuhoji kiapo changu jeshini. Leo viongozi hao wataficha wapi sura zao na pengine watajutia kauli zao hizo. Wapo pia baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wameingiwa na wasiwasi kuwa nitahama Chama cha Mapinduzi. Mimi ni mwana CCM tena wa kuzaliwa, sio wa kuandikishwa. Na ninachosimamia bungeni ni misingi imara iliyowekwa na Chama cha Mapinduzi ambayo ni kupiga vita kila aina ya dhuluma, upendeleo, ubaguzi, rushwa na ufisadi, na kuhakikisha kuwa rasilimali za nchi zinasimamiwa kikamilifu kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Nakumbuka pia mwaka 2012 nilipoikataa bajeti ya serikali, propaganda zikawa nyingi na za Mpina afukuzwe CCM. Mwenyekiti wa CCM wa wakati huo Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alikataa ushauri huo kwa kuwa hoja nilizokuwa nazisimamia ni za kweli na ni kwa mujibu wa ilani ya CCM. Nakumbuka pia katibu wa CCM wa Chama cha Mapinduzi. Nakumbuka pia katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi wa wakati huo ambaye pia sasa ni makamu mwenyekiti wa CCM Mzee Abdulrahman Kinana akiwa jimboni kwangu Kisesa katika kata na kijiji cha Mwasengela tarehe 20 Septemba 2013 alitangaza kwa wananchi kuwa amenikabidhi rungu mimi Luhaga Joelson Mpina, mbunge wa Kisesa, wa kushughulika na mawaziri mizigo nchini, kauli ambayo hajawahi kuitengua wala kutangaza kuninyang'anya rungu hilo la kushughulika na mawaziri ambao hawatimizi wajibu wao kikamilifu. Nimhakikishie makamu mwenyekiti wa CCM Bara Mzee Kinana kuwa kazi aliyonipa nitaendelea kuifanya kikamilifu bila kuchoka na bila kuogopa. Mwisho, niliahidi kwenda mahakamani. Naomba kutoa taarifa kwamba ndani ya masaa 24 kuanzia sasa nitakuwa nimeshafungua kesi zote Zinazotakiwa mahakamani. Moja, kesi ya kwanza ni hiyo ya kupinga kufukuzwa bungeni na spika wa bunge vikao 15 mfululizo. Kesi ya pili ni waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed. Kesi ya pili ni kuhusu waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, waziri wa fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, bodi ya sukari, kamishna wa TRA, kampuni la Italy East Africa Limited, kampuni la Zenji General Merchandise Company Limited, Yesa Provision Store na kampuni ya Mohammed Enterprise Limited, ambapo wote kwa pamoja wanatuhumiwa kulisababishia taifa hili hasara ya trilioni 1.54 katika utoaji wa vibali vya kuagiza sukari nje ya nchi na katika utoaji wa misamaha ya kodi. Tatu, kuunga mkono kesi ya wakulima wa miwa wa bonde la Kilombero kupinga marekebisho ya sheria ya sukari sura 251 ya mwaka 2001 pamoja na marekebisho yake ya mwaka 2020 iliyofanyiwa marekebisho kupitia kifungu cha 86 na kifungu cha 85 na 86 cha sheria ya fedha namba 6 ya mwaka 2024. Labda kama sikueleweka vizuri, naomba tena nirudie kusema niliahidi kwenda mahakamani. Naomba kutoa taarifa kwamba ndani ya masaa 24 kuanzia sasa nitakuwa nimeshafungua kesi zote zinazohitajika mahakamani kama ifuatavyo. Kesi ya kwanza, kupinga kufukuzwa bungeni na spika wa bunge katika vikao 15 mfululizo. Pili, waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein. Kesi ya pili itahusu waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, waziri wa fedha Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, bodi ya sukari, kamishna wa TRA, kampuni la Italy East African Limited, kampuni la Zenji General Merchandise Company Limited, kampuni la Yasel Provision Store na kampuni la Mohammed Enterprise Tanzania Limited, ambapo wote kwa pamoja wanatuhumiwa kulisababishia taifa hasara ya trilioni 1.54 katika uagizaji wa sukari nje ya nchi, katika utoaji wa vibali vya sukari na biashara ya uagizaji wa sukari nje ya nchi na misamaha ya kodi katika uingizaji wa sukari nchini. Na tatu, kuunga mkono kesi ya wakulima wa miwa wa bonde la Kilombero kupinga marekebisho ya sheria ya sukari ya mwaka 2051, sura ya 251 ya mwaka 2001 pamoja na marekebisho yake ya mwaka 2020 iliyofanyika kupitia kifungu cha 85 na 86 cha sheria ya fedha namba 6 ya mwaka 2004. Nimalizie kwa kuwashukuru sana nyinyi waandishi wa habari kwa namna ambavyo mmevumilia hii hotuba yangu ndefu na watu wengine ambao mmekuja kujumuika hapa. Na nimalizie kwa kuwashukuru sana wananchi wa jimbo la Kisesa kwa ushirikiano wanaoendelea kunipatia licha ya changamoto ninazozipitia katika kulipigania taifa letu. Niendelee kuahidi tu kwamba niko imara na nitaendelea kuwawakilisha kikamilifu, na hata hii hatua niliyomaliza kuitangaza hapa sasa hivi ni kuonyesha ukomavu na kielelezo cha kulipigania taifa letu kufikia maendeleo ya kweli yanayotarajiwa, kuhakikisha kwamba fedha za umma, kuhakikisha kwamba rasilimali za umma zitumike kwa maslahi ya Watanzania na sio kikundi cha watu. Pia niwashukuru sana wananchi mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali nchini hapa, lakini mpaka nje ya nchi, ambao wamekuwa kutoka kila kona ya nchi kwa maombi yao na sala zao wanazozitoa kila leo ili kuhakikisha kwamba hili jambo linafanikiwa. Na washukuru sana nyinyi wote ambao kwa pamoja mmekuwa mkiniunga mkono huko mlipo, mkiniombea, mkinitia moyo kuhakikisha kwamba hili jambo linafanikiwa. Na hapa kama nilivyomaliza kusema kwamba ndani ya masaa 24 kuanzia sasa kesi hizo zenu zitakuwa zimefunguliwa zote, na tayari jambo hili tutakuwa tumelifikisha sasa, litakuwa limefika mahakamani na kuiachia hiyo hatua ya mahakama kwa hatua zingine.